Sehemu ya tatu ndivyo inavyoanza hivi katika simulizi nzuri kabisa ya Wivu. Tulipoishia sehemu ya pili, tuliona wakati msichana yule alipokuwa akijibu, mlango wa kuingilia hapo mapokezi uliotengenezwa kwa kioo ukasikika ukifunguliwa. Macho ya yule msichana yakavutika kuangalia mlango huo. Kitendo hicho nacho kikamvutia Richard aangalie mlangoni kuna nini. Wote wakamwona Dina akiingia. Nini kiliendelea? Tu wote kufahamu kile kilichoendelea katika sehemu hii ya tatu ya simulizi nzuri kabisa ya Wivu. Kitendo cha kuonana kati ya Dina na Richard kikawa kimewaletea mshtuko wote wawili na kuonyesha dhahiri hakuna yeyote aliyetarajia kukutana na mwenzake eneo hilo, huku Dina akionyesha wazi kabla ya hapo alikuwa hajui kama Richard alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni hiyo. Tukio la kumwona Dina akiingia kulimfanya Richard agande kwa sekunde chache, huku akiwa hayaamini macho yake kama aliyekuwa akimwangalia alikuwa kweli ni Dina. Akili yake kwa sekunde hizo chache ilikuwa kama iliyokuwa imepoza, akashindwa kuwaza kwa haraka, akabaki akiwa ameduaa huku akimwangalia Dina ambaye naye alikuwa akimwangalia. Ndipo Richard akakumbuka tukio lililofanya moyo wake uzidi kupata pigo. Alikumbuka kauli aliyoambiwa na Dina mara ya mwisho walipokutana nje ya duka linalouzwa simu, kauli iliyomtaarifu kuwa Dina na John Silas wanatarajia kufunga ndoa wakati wowote ule. Richard alikuwa akimfahamu John Silas. Wote waliwahi kusoma shule moja ya Azania. Walikutana wakiwa kidato cha kwanza na wakawa darasa moja. Hawakuwa na ukaribu wa kuitwa marafiki, lakini walikuwa na ukaribu wa kuwa wanafunzi waliosoma darasa moja. Walisoma wakiwa pamoja kwa muhula mmoja pekee. Muhula wa pili, Richard alihamishwa shule nyingine nchini Kenya. Kwa upande mwingine, ujuano wa kujuana kati ya Richard na Dina ulikuwa ni wa muda mrefu sana. Walijuana tokea wakiwa wadogo kutokana na kuishi eneo moja na mitaa yao ilikuwa jirani. Wakati Richard alipokuwa kidato cha kwanza, Dina alikuwa darasa la sita. Mwanzo wa Richard kuanza kumtongoza Dina ilikuwa ni kipindi Richard alichokuwa amerudi likizo kutoka nchini Kenya, wakati huo akiwa kidato cha tatu na Dina akiwa ameingia kidato cha kwanza. Sasa kupoteana kwao kulikosababishwa na Richard kusoma nchini Kenya kulimfanya Richard ayashangae mabadiliko ya ghafla ya kimwili yaliyomtokea Dina baada ya yeye Richard kurudi nchini kwa ajili ya likizo. Richard alimuona Dina kama aliyekuwa haraka sana kimaumbile, umbile zuri la kike lililokuwa limejichomoza kwa kuvigawa viungo vya Dina kwenye hesabu sahihi kulimfanya Richard aingiwe na hisia za matamanio ya mapenzi dhidi ya jirani yake huyo. Uzuri wa Dina na umbile lake ndilo lililoanza kutamanisha wanaume wengine, lilimfanya Richard awe na wakati mgumu wa kushindwa kuficha hisia zake na kujikuta kama mtu anayepigwa na shambulizi la ghafla kila alipokuwa akikutana na Dina njiani. Akashindwa kujizuia, akaamua kumkabili Dina na kumpa yake kauli. Dina akamkataa. Richard hakukata tamaa, akabuni mbinu mpya ambayo kwa upande mwingine ilikuwa kama ya kitoto hivi. Mbinu ya kulitumia jina la baba yake. Akawa anamwomba Dina aende naye nyumbani kwao na kumwambia kuwa baba yake angefurahi sana kama angemuona naye. Richard alikuwa akiamini kama Dina angekubali mwito huo wa kwenda nyumbani kwao, ule ufahari wa kimaisha ulioenea kila sehemu ya nyumba yao ungekuwa ni chachu kuu ya kumfanya Dina amkubali kirahisi. Hata hivyo, Dina hakulikubali karibisho hilo. Si kwamba Dina alikuwa hamjui baba yake Richard, alikuwa akimjua vizuri sana mzee Ken kuwa ndiye baba yake Richard, na utajiri wa mzee huyo ulikuwa ukijulikana na kila mtu kwenye kila kona ya maeneo hayo wanayoishi. Hata hivyo, sababu iliyomfanya Dina kumkataa Richard ilitokana na Dina kujiona ndio kwanza ameanza masomo ya sekondari na alikuwa amepania afike mbali kimasomo, hivyo hakuwa tayari kujiingiza katika mapenzi na mwanaume yeyote yule. Hatimaye Richard aliondoka na kwenda masomoni Uingereza baada ya kufanikiwa kupata chuo.
Lakini aliondoka akijijua ana deni la kuja kuhitimisha dhamira yake aliyowekea nadhiri kuwa lazima aje kumpata Dina kimapenzi wakati atakaporudi likizo. Likizo yake ya kwanza ilipowadia, Richard alirudi nchini akiwa na matumaini tele ya kumpata Dina. Alirudi akiwa amebadilika tabia, akawa mtu wa kunata na kujisikia, huku akionyesha kusuhudu uzungu kupitiliza. Katika siku za mwanzoni mwa likizo yake, alidhani kule kusoma kwake nchini Uingereza kungemfanya Dina ampapatikie na angeweza kumpata kirahisi. Lakini Dina hakuwa hivyo. Dina aliendeleza msimamo wake ule ule wa kuhakikisha Richard hampati. Kengele ya hadhari ikalia kichwani mwa Richard. Akagundua kumbe ujivuni ungemharibia mambo. Akajibadili kutoka kwenye tabia ya ujivuni na kuingia kwenye tabia ya kuwa mpole. Akawa mnyenyekevu mbele ya Dina. Akaepuka kuzungumza stori za mapenzi kila alivyokuwa akikutana naye. Akaanza kuzungumza stori za matukio ya kusisimua yaliyopo na yaliyotokea nchini Uingereza. Stori hizo zenye mchanganyiko wa kutoka kwenye matukio halisi na historia nyingine za kuvutia alizokuwa akiziangalia kutoka kwenye dokumentari tofauti tofauti za vipindi vya kwenye runinga, huku akimudu kuvielezea kwa ufasaha zaidi, vikaonekana kumwingia na kumvutia Dina. Hali ikabadilika ghafla. Dina akaanza kuyafurahia mazungumzo hayo kila alipoonana na Richard. Ukaribu wao ukazidi kuimarika sana, na Richard akajaribu kuitumia tena nafasi hiyo kumtaka Dina afike nyumbani kwao, lakini Dina hakuwa tayari kwa hilo. Hata hivyo, mkaa pamoja na waridi hunukia waridi. Ukaribu huo ukaanza kuleta mabadiliko. Mwelekeo wa kuelekea kwenye mapenzi ukaanza kimya kimya. Ikafika mahali ikawa halahala mti na macho. Richard akakaribia kidogo afanikiwe kumpata Dina kimapenzi. Tukio hilo lilianza usiku wakiwa pamoja nje ya nyumba ya kina Dina. Walikuwa peke yao kwenye eneo hilo walilokuwa wakipenda kuonana na kuzungumza stori zao. Richard akazungumza neno lililomfurahisha Dina. Dina akajikuta akicheka na kukiegemeza kichwa chake kwenye bega la Richard. Ghafla Richard akapata akili ya kujaribu bahati yake. Akauzungusha mkono wake kwenye shingo ya Dina na kumkumbatia. Akaunamia uso wa Dina na kuonyesha dhahiri alikuwa na lengo la kubusu mdomo wa Dina. Bwana we, Mungu si Adam. Akaishika siku ya Richard kwa Richard kujikuta akinyonyana ndimi na Dina bila ya bishano la aina yoyote. Siku hiyo Richard hakuamini bahati hiyo. Hata alivyokwenda kulala, usingizi ulikataa kuja mapema. Muda mrefu alijikuta akifikiria tendo hilo na kuwa kama gurudumu la santuri ya video iliyokuwa ikijirudia wakati wote. Lakini bahati hiyo ikaja kuharibiwa na marafiki zake ambao ni watoto wa matajiri kama alivyo yeye. Badala ya kuendelea na mkakati wa kutulia uliomletea matunda kwa Dina, Richard akaanza kukosa utulivu. Marafiki zake wakaanza kumyumbisha kwa kumfuata nyumbani kwao na kwenda naye kwenye madisko. Ikawa leo huko, kesho kule, mara kwenye fuko za bahari, mara wako na wasichana hawa, kesho wale. Dina akazishtukia tabia za Richard za kubadilisha wasichana. Hata hivyo, akaamua asimlalamikie Richard jambo hilo. Aliamua asimlalamikie kwa sababu hakuona ulazima huo. Ukaribu wao haukuwa mzito hivyo, hata kile kitendo cha faragha kilichofanyika kati yao cha kunyonyana ndimi zao hakikuwa kimemuumiza kutokana na kuwa kilifanyika mara moja. Dina hakukubali tena kukirudia kitendo hicho kila walipokuwa pamoja. Akawa amembadilikia ghafla Richard. Akaanza kumkwepa Richard kila Richard alipokuwa akiomba kuonana naye, na hata wakati walipokuwa akionana, Dina hakuwa tayari tena kukubali kusimama eneo lolote la faragha. Akawa anampa picha ya wazi Richard kumwonyesha kuwa sasa ule ukaribu uliokuwa ukihitajiwa kati yao haukuwa na umuhimu tena. Richard akaanza kumlalamikia Dina kuwa amebadilika ghafla.
Hata hivyo, Dina aliamua kutompa sababu ya kwa nini alikuwa akifanya hivyo. Kugundua kuwa alikuwa hatakiwi na Dina kulianza kumchanganya Richard, lakini kilichomchanganya zaidi ni kule kutoijua sababu iliyomfanya Dina auchukue uamuzi huo wa ghafla wa kumkataa pasipo kumtamkia. Matumaini ya uhusiano wao baada ya tukio la kuzikutanisha ndimi zao akayaona yakiteleza mikononi mwake, huku juhudi za kuzuia zikipoteza dalili zote. Hapo ukawa mwanzo wa Richard kugundua kile alichokuwa hakijui mwanzoni, kuwa kitendo cha kukataliwa na Dina kilikuwa ni jambo lisilokubalika kwake. Mapenzi ya kumpenda Dina yalikwisha kumuingiza kichwa kichwa kiasi cha kujiona hawezi akajitoa. Ukawa ni mshtuko ambao hakutarajia kabisa. Likawa ni pigo kwake kukataliwa baada ya kupenda. Akajaribu kuomba aina yoyote ya misamaha, lakini Dina hakuonyesha dalili ya kurudi nyuma kwenye uamuzi wake. Wakati akiwa kwenye jitihada zote za kutaka kuirudisha tena penzi kwa Dina, likizo nayo iliyokuwa ikimweka nchini ikaisha. Richard akarudi Uingereza bila ya mafanikio ya kurudisha tena uhusiano wake na Dina. Kurudi kwake Uingereza kukaonyesha ni namna gani alivyokuwa amechanganyikiwa na penzi lililovurugika. Tukio la kunyonyana ndimi na Dina likaendelea kuleta jinamizi lisiloisha kichwani mwake. Richard akaanza kupiga simu za mara kwa mara, hasa usiku, kutoka Uingereza kumpigia Dina. Alimbembeleza na kulalamika huku akimsihi Dina amweleze sababu ya kumgeuzia kibao. Dina hakuonyesha hasira wala kinyongo wakati wote alipokuwa akizipokea simu za Richard. Alimsikiliza Richard alivyokuwa akihangaika na maneno, na mwisho wa mazungumzo yao Dina aling'ang'ania msimamo wake wa kutomwambia Richard sababu ya kumkataa, zaidi ya kumwambia niliamua tu iwe basi. Ikawa ni kauli iliyomtesa Richard wakati wote. Umbali uliokuwepo kati yake na Dina ukawa ni kikwazo kingine. Wakawa anatamani arudi nchini angalau kungemwezesha kuonana Dina na kuyaweka mambo sawa, na pengine fursa hiyo ingempa nafasi ya kukijua kile kilichomfanya Dina amkatae ghafla. Hata hivyo, mawazo yake hayo yakabaki kuwa ni jambo lisilowezekana kutekelezeka kwa ukweli kuwa asingeweza kurudi Tanzania na kuacha masomo. Baada ya kukiri asingeweza kurudi nchini, ndipo Richard alipojaribu kuicheza karata yake ya mwisho kwa kumwahidi Dina pindi atakapomaliza masomo yake nchini Uingereza na kurudi nyumbani, jambo la kwanza ambalo angelifanya ni kumuoa. Karata hiyo nayo Dina akaitolea nje. Dina alikuwa na msimamo hatari. Richard akanyosha mikono kusalimu amri akiwa London. Baada ya kukaa Uingereza na kumaliza masomo yake, Richard alirudi nchini akiwa na shahada yake. Ujio wake wa kurudi nchini haukumshtua Dina. Richard akalielewa hilo, likamuumiza moyoni. Hata hivyo, akajaribu tena bahati yake kwa kuonana na Dina na kumlia kiapo kuwa ahadi ya kumwoa aliyoiahidi ilikuwa ni ya dhati na angekuwa tayari hata kwenda kujieleza kwa wazazi wake Dina kuhusu kusudio lake hilo. Ololoro, Dina akapangua tena. Ndipo Richard alipoamua kuanzisha urafiki na Judy. Alianzisha uhusiano na Judy kwa sababu alikuwa akijua Judy na Dina walikuwa wakifahamiana. Wasichana hao wawili walikuwa na historia iliyokuwa ikifanana kidogo na ile ya Richard na Johnny. Hao nao waliwahi kusoma shule moja kama ilivyokuwa kwa Johnny na Richard. Tofauti iliyokuwepo kati yao ni kuwa Judy na Dina wao walisoma pamoja kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne kabla ya kuachana, huku kila mmoja akienda kumalizia masomo ya kidato cha tano na cha sita kwenye shule tofauti. Kwa fikra za Richard alizokuwa nazo, alifikiri urafiki alioanzisha na Judy ungeweza kumuumiza Dina, na aliamini ingekuwa ni sehemu ya kulipiza kisasi chake kwa yale ambayo Dina alimfanyia. Kwa upande wa Judy, pamoja na kukubali kuwa rafiki wa kike wa Richard, lakini yeye alikuwa haijui nasaba yoyote iliyokuwepo kati ya Richard na Dina. Hata hivyo, Dina alikuja kujua baadaye kuwa Richard ameanzisha uhusiano wa mapenzi na Judy. Ingawa taarifa hizo hazikumuumiza, lakini kwa kiasi fulani zilimkera. Kwa kuwa lengo lilikuwa ni kumuumiza Dina, Richard alipokuja kujua kuwa Dina alikuwa akiufahamu uhusiano uliopo kati yake na Judy, kinadharia akajiona tayari ni mshindi. Jambo hilo likamfanya Richard kuimarisha uhusiano wake na Judy kwa kwenda naye kila mahala na kumtambulisha kwa kila mtu aliyekuwa akimfahamu, huku akiamini uhusiano wao huo ungeleta gumzo jijini Dar es Salaam na ungekuwa mfano wa watu wapendanao. Akawa na hakika sifa hizo zingemfikia Dina na aliamini zingemchoma na kumuumiza kama alivyoumizwa yeye na Dina. Uamuzi wake huo wa kujenga uhusiano wa Judy akategemea ingekuwa ni fimbo pekee ya kumwadhibu nayo Dina ili ajutie nafasi aliyoichezea. Richard akaanza kuamini ushindi ulikuwa ukienda upande wake baada ya kubaini habari za uhusiano wake na Judy zilikuwa zipo kwenye kilele cha kuzungumzwa na watu tofauti na hasa wale wa daraja lao. Isitoshe, wengine wakawa wanazizidisha kwa kutia chumvi kwa kutangaza kuwa wawili hao wangeoana. Richard akaridhika kuwa amemkomoa Dina, lakini pia akafanikiwa kumwondoa Dina kwenye fikra zake, huku nafsi yake ikiridhika kuwa ameweza kulipiza kisasi, pamoja na kuamini kuwa ameweza kuitimiza nadhiri ya kumuumiza Dina na yeye mwenyewe kuanza kusahau ule ulazima wa kumuona Dina ni sehemu muhimu ya maisha yake, lakini bado alikiri kwenye moyo wake kuwa adhabu aliyoipata na kuitumikia kutoka kwa msichana huyo ilikuwa kubwa na iliyomuumiza mno. Akajionya kuwa mara nyingine asifikie kumpenda mwanamke mwingine kama alivyompenda Dina, ambaye amemwachia kovu kwenye moyo wake lililosababishwa na jeraha la kupenda. Lakini akiwa ndani ya imani hiyo ya kuwa ameweza kuitekeleza nadhiri yake, ghafla pasipo mategemeo, Richard akajikuta akiingia kwenye mshtuko mwingine asiotarajia pale alipobaini kuwa kovu hilo lililoachwa na Dina moyoni mwake, kumbe kidonda chake kilikuwa bado kibichi na kilikuwa mbali na unafuu wa kupona. Utambuzi huo ulikuja kama siku mbaya kwake. Siku ya mwishoni mwa wiki aliyokuwa akifurahia akiwa na Judy ilikuwa siku ya Jumapili. Siku hiyo alikuwa akisherehekea mapumziko ya juma la mwisho akiwa na Judy wakiwa kwenye hoteli ya BBH iliyopo nje ya jiji kandoni mwa fukwe za bahari. Ilianzia wakati Richard akiwa anatoka chooni akimrudia Judy aliyekuwa amemwacha ufukweni akipunga upepo. Choo alichokuwa ametoka kukitumia kilikuwa karibu na bwawa la kuogelea, na alipokuwa akirudi aliamua kuitumia njia nyingine tofauti na ile aliyoitumia awali kuendea chooni. Njia hii aliyoamua kurudi nayo ilipita karibu na hilo bwawa, tofauti na ile ya mwanzo ambayo ilipita mbali na bwawa na pia ilikuwa ya mzunguko hadi kufika chooni. Ghafla wakati alipokuwa akirudi kutoka chooni, Richard akamwona Johnny Silas. Johnny alikuwa amevaa bukta pekee mwilini iliyoloa maji kuonyesha muda mfupi uliopita alikuwa akiogelea. Alikuwa akitokea kwenye baa akiwa amezibeba glasi mbili za vinywaji vya aina moja vyenye rangi ya kijani ambavyo alihisi ni kinywaji aina ya creme de menthe iliyotumbukizwa barafu iliyosagwa. Kitendo cha kumwona John kikamfanya kutaka kumuita, na sababu ya kutaka kumuita ni kwamba walikuwa hawajaonana kwa kipindi kirefu kidogo. Akasita kuitekeleza dhamira yake hiyo ya kumuita baada ya kumwona msichana aliyekuwa hatua kadhaa mbele, huku mgongo wa msichana huyo ukiwa umeelekea kwake, akiwa amekaa kwenye kingo za bwawa la kuogelea na nywele zake zikiwa zimeloa huku miguu yake ametumbukiza kwenye maji. Msichana huyu alikuwa amevaa bikini ya kuogelea ambayo ni chupi na sidiria, akiwa amegeuka kuangalia nyuma na kutabasamu baada ya kumwona John. Richard alisimama ghafla baada ya kugundua msichana aliyekuwa akimwangalia si mwingine, alikuwa ni Dina. Bila ya kukusudia kuufanya uamuzi huo, Richard alijikuta akirudi kinyume nyume kama aliyekuwa ameona jambo la hatari. Akabadili njia huku akiendelea kumwangalia Dina alivyokuwa akimpokea John glasi yenye kinywaji.
Kisha John akajiunga kukaa pembeni mwa alipokaa Dina. Naye miguu yake akaitumbukiza majini kuangalia watu waliokuwa wakiogelea. Kitendo cha John kukaa karibu na Dina kukayafanya mabega yao yagusane. Dina akatumia bega lake kuligonga bega la John kiushikaji. Kitendo hicho hakikuwa na nguvu iliyotumika, lakini John akafanya igizo kama aliyekuwa amesukumwa kwa nguvu. Akayumba kidogo kuonyesha ameumbishwa na msukumo wa bega la Dina. Kisha akamwangalia Dina aliyekuwa akimwangalia kwa ncha za macho yake huku akitabasamu. John naye akatabasamu. Kisha wote wawili wakazikutanisha papi za midomo yao na kubusiana kwa mara moja. Tukio hilo likamwacha Richard kwenye maumivu yaliyomchanganya kichwa. Ilikuwa ni vigumu kwake kuelewa kinachoendelea. Ni sehemu ya mkanganyiko wa mawazo yanayomjengea taswira zisizokuwepo kutokana na jinamizi la kuachwa na Dina, au yupo ndotoni akiota ndoto hiyo. Yote aliyoyaona aliyapinga kwa kuamini hayakuwa kwenye ithibati ya matukio ya kweli. Hakukubali kukiri kama aliyemwona ni John Silas na yule aliyekuwa naye ni Dina. Pili, hakukiamini kile kilichokuwa kinamdhihirishia kichwani mwake kuwa endapo hao ni kweli aliowaona ni John Silas na Dina, basi kinachomdhihirishia hapo ni kwamba watu hao ni wapenzi, tena ni wapenzi wa muda mrefu. Akakubali kujiondoa kwenye uhayawani wa kukataa ukweli unaotokea mbele yake. Akakiri hayuko ndotoni na anayaona ni kweli, anayaona live. Lakini pia hakujua kilichokuwa kikimuumiza ni kule kumwona Dina akiwa na bwana mwingine. Ilimuuma sana. Sasa alikuwa anafikiria au ni kumwona Dina akiwa na John Silas? Akagundua kilichokuwa kikimuumiza ni kugundua John Silas ni bwana wake Dina. Awali alitarajia kitendo chake cha kumchukua Judy na kumfanya rafiki yake wa kike kingemfanya eti Dina alipize kisasi kwa kumtafuta bwana wa uhakika na mwenye uwezo kama aliokuwa nao yeye. Kamwe hakutarajia Dina na uzuri aliokuwa nao angeweza kumkubali mtu kama John Silas mwenye maisha ya kawaida sana yanayoendeshwa kwa kutegemea ajira yenye kipato cha wastani. Richard aliishiwa nguvu. Richard alishusha pumzi na kusikitika. Sasa aliamua kurudi alipokuwa amemwacha Judy. Kero la aina ya maisha alionayo John bado liliendelea kumsurubu Richard. Alimshangaa Dina kumkubali mtu mwenye kumiliki usafiri wa pikipiki. Akailinganisha tofauti iliyokuwepo kati yake na John. Yeye alikuwa ni mtoto wa tajiri mwenye kuuchezea utajiri wa baba yake unaompa umiliki wa kubadilisha magari ya kifahari muda wote anaotaka. Isitoshe pia ni mrithi mtarajiwa wa mali za baba yake pindi akifariki. Alikwisha kuonana na John Silas barabarani zaidi ya mara tatu, wakati yeye akiwa anaendesha gari lake la kifahari na John akiwa na pikipiki yake, akiwa amekifunika kichwa chake kwa kofia ngumu, yani helmet. Utofauti huo wa kimaisha Richard aliuona ungempa moja kwa moja turufu ya ushindi kwenye vita hiyo ya mapenzi, lakini haikuwa hivyo. Ni John Silas ndiye aliyeonekana ni mshindi. Lilikuwa pigo kwa Richard, pigo lililomwanzishia kumchukia John na kumwona ni adui yake namba moja. Hakuamini mtu mwenye maisha aina ya John Silas anaweza akamshinda. Fikra hizo zikamweka kwenye ubishi wa kutokubali kushindwa. Akaamini endapo safari hii kama ataianzisha tena vita ya kumrudisha Dina mikononi mwake, angeweza akafanikiwa nayo. Alihisi kulikuwa na dosari ndogo aliyokuwa ameifanya kwenye kumwongoza Dina wakati mtafaruku wao ulipotokea. Hakuijua dosari hiyo, lakini aliamini ilikuwa ni ndogo ambayo anaweza akaisawazisha. Vinginevyo Dina asingeweza amwache yeye aliyezungukwa na utajiri, kisha akamfuata mtu kama John Silas ambaye alimuona kama mbabaishaji tu wa maisha. Tukio hilo la kumwona John Silas akiwa na Dina, Richard alichukulia kama tusi na fedheha kwake, lakini pia akalifanya ni changamoto kwake. Hakutaka kuamini mtu kama John anaweza akawa na ubavu wa kumnyang'anya msichana kama Dina. Akajiapiza, lazima arudi kwenye vita ya kumrudisha Dina mikononi mwake. Tukio hilo likaendelea kumtesa, akakosa amani. Kwa mara ya kwanza alijikuta akikiri kuwa uamuzi wake wa kumchukua Judy kama njia ya kumkomoa Dina ilikuwa sawa na hakuna alichokifanya. Richard akaapa, piga ua, lazima amrudishe tena Dina mikononi mwake kwa gharama yoyote ile. Siku chache baada ya tukio hilo kutokea, ndipo Judy alipomuuliza Richard kuhusu kufunga ndoa kwao. Likawa ombi lililokwisha chelewa kutolewa. Akili ya Richard ilikuwa imetekwa upya na penzi la Dina, huku akijitangazia vita dhidi ya Johnny Silas. Richard akaingia rasmi vitani kumsaka Dina, lakini haikuwa rahisi kwa kumvizia barabarani. Kwa mara ya kwanza alijikuta akijilaumu kwa uamuzi wake wa awali wa kuifuta namba ya simu ya Dina siku chache tu baada ya kuanzisha urafiki na Judy. Kukosekana kwa namba ya simu ya Dina kukawa ni tatizo jipya kwake. Richard akawa hana mtu wa karibu ambaye angemwezesha kuipata namba hiyo kwa urahisi. Uwezekano pekee ambao ungemwezesha kuonana na Dina kirahisi ni kwenda nyumbani kwao Dina. Wazo hilo alilipinga moja kwa moja, maana aliona ni uamuzi wa kujirahisisha na ungetoa nafasi kwa Dina kujiweka kwenye ujivuni usio na lazima pale ambapo angemuona amekuja nyumbani kwao kwa ajili ya kubembeleza penzi. Kikwazo hicho kikamweka Richard kwenye wakati mgumu wa kuweza kuonana na Dina. Siku zikaanza kupotea, huku kila siku Richard akihaha kutafuta njia ya kuonana na Dina. Mara nyingi ukiomba kwa dhati huwa unapewa. Mungu akampa Richard bahati hiyo ya kuonana na Dina. Walionana bila ya kutarajiana. Ilikuwa wakati Richard akikatiza kwa nje kwenye duka linalouza simu lililopo katikati ya jiji. Akiwa anaukaribia mlango wa duka hilo kwa nia ya kuupita ili endelee na safari yake, ndipo Dina akawa anatoka kutoka kwenye duka hilo. Wote wakashtuka. "Ah, Dina!" Richard aliita kwa uchangamfu, tena uchangamfu uliokuwa hauna nguvu sana. Aliogopa kujiamini moja kwa moja. Dina alitabasamu na kusema, "Hi Richard." "Hi, za siku nyingi." "Poa, za kwako?" "Zangu mbaya." "Kwa nini?" "Dina, unajua sikutarajia kunikataa kwako kukufanye unichukie hivi Dina. Umekuwa sio mtu wa kunitafuta kwa simu japo kwa kusema tu hata hello. Unanilaumu mimi wakati we mwenyewe unafanya kitu kama hicho." "Hapana. Mimi nataka sana kukupigia Dina, lakini naogopa kutonesha jeraha ulioniachia moyoni. Ukweli ni kwamba bado nakupenda sana Dina." Sio vizuri Judy akikusikia ukisema kauli kama hiyo kwangu. Judy siko naye tena. Eti unasemaje Richard? Ndio hivyo, tumeshaachana. Kwa nini sasa mmeachana? Ukweli ni kwamba bado hajapatikana mtu wa kuiziba nafasi yako. Bado nakupenda Dina. Kauli hiyo ikamfanya Dina atoe kicheko cha kama aliyeguna. Ina maana huna habari, alisema. Richard akaonyesha kushangaa kidogo. Dina, habari ipi tena? Ndipo Dina alipomweleza Richard kuwa anatarajiwa kuolewa na John Silas siku chache zijazo. Taarifa hizo zikawa zimemmaliza Richard, akiwa bado hajayaponya majeraha yaliyotoneshwa upya. Wiki mbili baadaye Richard anashangaa kumwona Dina akiwasili kwenye ofisi za kampuni ya baba yake. Mpaka hapo na mimi tuko tunaelewana vizuri msikilizaji. Sasa akiwa bado hajayaponya majeraha yaliyotoneshwa upya, wiki mbili baadaye Richard ndio hivyo akawa ameshangaa kuona na kutoka kwenye ofisi ya baba yake. Lilikuwa ni kama shambulizi la ghafla walilofanyiana. Wote wawili, Dina na Richard, walitumia takriban sekunde 2 au 3 hivi kushangana, huku wakitazamana bila yote kati yao kutamka neno. "Dada, karibu," msichana wa mapokezi alisema huku akimwangalia Dina, na wakati huo huo Akiiba kumwangalia Richard aliyekuwa bado amedua akimwangalia Dina. Asante, Dina alisema na kuonyesha kuondoka kwenye mshangao uliompata. Nadhani ni mgeni wangu eh? Richard alimwambia msichana wa mapokezi kabla ya msichana huyo hajaanza kumhoji Dina. Karibu Dina. Asante, nimekuja kumwona Mzee Keni, Dina alisema huku akimwangalia Richard. Richard akaonyesha kidogo kupigwa na butwa. Karibu, yupo, alisema kabla hajatekwa na butwa lake. Anajua kama utakuja? Ya, ndio anajua, Dina alijibu. Okay, basi twende nikupeleke ofisini kwake, Richard alisema na kuweka mkono wake mgongoni mwa Dina na kuondoka naye. Walifika ofisini kwa katibu Muhtasi na Richard alimtambulisha Dina kuwa ni mgeni wa Mzee Keni. Kisha akamuongoza Dina hadi mlangoni mwa ofisi ya Mzee Keni. Aliugonga mlango na kufungua. Akamuingiza Dina na kusema huku akimwangalia Mzee Keni, "Oh, mgeni wako huyo." Kisha baada ya kusema hivyo alitoka na kuufunga mlango. Mazungumzo kati ya Mzee Keni na Dina yalichukua takriban dakika 15 hadi 20. Dina akafahamishwa kazi ambayo angeajiriwa, akaikubali. Nitakulipa mshahara wa shilingi 850,000 ukiwa chini ya uangalizi wa miezi 3, na ikifika miezi 6 nitakupandishia mshahara wako na kufikia shilingi 1,075,000. Mzee Keni alisema. Du, msikilizaji, jamani, tunaosikiliza wote simulizi hii ni wangapi mwezi wao wa kwanza tu walipokea mshahara wa shilingi 850,000? Du, baada ya miezi 6 unapokea shilingi milioni. Aise, ila hii ilikuwa ni kwa Dina. Labda kwa sababu walikuwa na mpango wao, ndio maana hawakuona hasara ya kutoa mshahara wote huo. Du, hatari sana. Dina hakuamini alichokuwa akiambiwa. Alihisi kulikuwa na makosa kwenye matamshi ya Mzee Keni, akatamani amwambie mzee huyo arudie kauli yake, lakini hakuweza. Na upo tayari kwa mshahara huo? Mzee Keni aliuliza huku akili yake ikicheza na akili ya Dina na kugundua binti huyo alikuwa tayari amekimeza chambo. Nipo tayari, nipo tayari, Dina alisema kwa sauti hafifu na haraka ambayo ilibaki kidogo ikatae kutokana na kutoamini bahati iliyomwangukia ya kuajiriwa kwa kulipa mshahara mkubwa. Okay, subiri hapo nje, Mzee Keni alisema. Ukitoka nitie huyo mama. Dina alisimama kwa nidhamu kabla hajaondoka, na hatua zake alivyoanza kutoka alikuwa akitembea kwa woga na miguu yake alihisi kama iliyokuwa ikitetemeka na kutembea kwa tahadhari kama vile alionywa sakafu ya humo ofisini ingevunjika kama angeikanyaga kwa nguvu. Alitoka na kuyapeleka maagizo aliyotumwa kumpelekea katibu Muhtasi. Baada ya katibu Muhtasi kuingia ofisini kwa Mzee Keni alikokuwa ameitwa, ikamchukua muda mfupi akatoka. Alipotoka alimchukua Dina hadi kwenye ofisi iliyokuwa jirani na ilipo ofisi ya Richard. Huko walimkuta kijana aliyeonekana kuwa na umri wa takriban miaka 30, anaitwa Muhammad Hussein, lakini alikuwa akiitwa kwa jina la mkato Mohsen. Mohsen, katibu Muhtasi alimuita kijana huyo. Huyu binti ni mfanyakazi wetu mpya, anaitwa Dina. Sasa utamfundisha kazi unazozifanya ili akusaidie na muwe pamoja. Baada ya kusema hivyo akamgeukia Dina na kusema, Dina, huyu anaitwa Muhammad Hussein. Wengi tushamzoea kumuita Mohsen. Utakuwa naye pamoja na atakufundisha kazi zote unazotakiwa kuzijua, sawa? Baada ya kusema hivyo akamgeukia tena Mohsen. Mohsen, utamwonyesha basi Dina bosi wenu ni nani, sawa? Baada ya kumtambulisha Dina, katibu Muhtasi alitoka akaenda ofisini kwa Richard ambako alimhabarisha Richard kuhusu ujio wa Dina. Siku hiyo hiyo Dina akaanza kazi rasmi. Eti nini? Johnny Silas aling'aka akiwa na butwaa usoni mwake kuonyesha kutokiamini kile alichokisikia kutoka kwa Dina. Akazunguka chumbani mwake kama mnyama mkali aliyejeruhiwa, akiwa amejikamata kiuno.
John alimwangalia Dina huku uso wake ukionekana kama anayetatizwa na kitu. Akacheka kicheko kilichoonyesha kuumiza. Usiniambie barua uliipeleka leo na kazi ukaianza leo hii, alisema. Na bado isitoshe wamekuahidi kukulipa shilingi 850,000 kama mshahara wako, na baada ya miezi 6 utaongezewa hadi kufikia milioni na ushee. Huoni kama kuna sintofahamu katika swala hilo? Hujiulizi inakuwaje huna ujuzi wowote lakini bado utalipwa shilingi 850,000 kama mshahara wako wa kuanzia? Za nini zote hizo wakati hauna umaalumu wowote kwenye kazi hiyo? Alafu kitu cha ajabu ni kuwa umetakiwa uripoti kazi zako kwa Richard. Huu ni mzaa, huu ni mzaa Dina. Sasa mzaa kivipi sasa? Dina aliuliza kwa utulivu. Wakati ulivyoambiwa uandike barua, ulijua ni kazi gani unaenda kuifanya? Hapana, mimi sikujua, Dina alisema na kuinua juu mabega yake kama mtu asiye na hatia. Nilichotakiwa niandike ni barua kuomba kazi na niambatanishe na vyeti vyangu vya shule. Yaani we Dina, uliwahi kumwambia mama yako akutafutie kazi kwenye kampuni ya baba yake Richard? Hapana, mimi sikuwahi kuongea naye, lakini hiyo sio sababu ya kutonitafutia kazi. Nisikize, ninavyoshangaa ni hivi. Sina maana sijui eti sitaki ufanye kazi. Hapana. Lakini huwa najiuliza imekuwaje ukapata kazi ghafla ya kirahisi hivyo? Hiyo barua ulioiandika ulikuwa umeomba nafasi ya kazi gani labda? Au walikuwa wakimhitaji mtu kwa haraka sana kwenye nafasi hiyo waliokupatia wewe? Mimi niliandika kazi yoyote tu, nadhani elimu yangu ya kidato cha 6 labda ndio ilionifanya wakakubali kunipa mshahara huo. Sasa mimi sijawahi kujiuliza kwamba labda mimi kwa mtu wa kidato cha 6 naweza nikapokea 800,000 mshahara wangu wa kwanza. Kwa hiyo mimi niliomba tu kazi yoyote. John akacheka kicheko cha dhihaka na kusikitika sana. Mshahara huo waliokuahidi kukupa, sawa, unasikia, haupishani sana na wa mhitimu wa chuo kikuu aliyeondoka na shahada yake. Sembuse wewe kidato cha 6 ukiwa umekosa hata alama za kupeleka chuoni. Sawa bwana, tuachane na hilo. Lakini pia bado huna ujuzi wowote wa kazi unayojua zaidi ya kuhitimu na kupata cheti cha kidato cha 6. Alafu eti leo ulipwe mshahara kama huo 800,000. Huo ni mzaa Dina. Lazima hapa kuna namna. Hapana. 800,000 mshahara wako wa kwanza, form 6. Uso wa Dina ukiwa kama uliogwaya, ulimwangalia John na kusema kwa sauti ya utetezi, labda ni kwa vile tu mama yangu na mke wa mzee Keni ni marafiki. Nina muda gani tokea nianze na wewe Dina? John aliuliza kwa aina ya kusuta. Kipindi chote hicho hujawahi kuniambia kama mama yako na mama yake Richard. Hapo alisita, kisha akasema kwa mkazo, mimi simuiti mke wa mzee Keni, namuita mama yake Richard. Sioni sababu ya kuzunguka. Hujawahi hata siku moja kunitamkia kama wao ni marafiki. Nakumbuka uliwahi kuniambia kuna wakati sijui mama yako aliwasaidia wao kupata hati ya kiwanja kutoka Wizara ya Ardhi, si ndio? Leo unaniambia wao ni marafiki. Dina, au kwa sababu ya kupata hiyo kazi? Kwa hiyo unafikiri hii kazi nimeipata kwa sababu ya Richard? Kuna sababu nyingine? Unahisi kuna sababu nyingine unadhani? Dina akacheka kicheko cha karaha, kifupi na kilichoudhi. Yaani Johnny, hivi unamaanisha nini kwanza? Dina alisema kwa sauti iliyokera. Yaani mimi kukubali kufanya kazi kwenye kampuni ya mzee Keni, maana yake kazi hiyo kanifanyia mpango Richard, si ndio? Au kufanya kazi sijui chini yake ndio nitakuwa demu wake? Nakijua unachokiwaza wewe. Unahisi mimi nalia wivu eh? Lakini wacha ionekane hivyo. John akasita, akacheka kicheko kidogo kilichoonyesha kumuumiza ndani kwa ndani. Sitaki kusema zaidi, lakini nakwambia kitu kimoja. Mimi siridhiki wewe ufanye kazi pale. Kwa hiyo ina maana huniamini au?
Umekwisha niona kuwa mimi nakusaliti, si ndio? Dina alisema kwa sauti ya kulalamika na ilionyesha lawama ndani yake. Wewe umepelekwa pale kama chambo. Nakwambia Dina, niamini, umepelekwa pale kama chambo, utakuja kunikumbuka baadaye. Kwa hiyo mama yangu ameshiriki kwenye njama za kuniuza, si ndio? Dina, mimi sina maana hiyo bwana. Sasa una maana gani ukisema sijeti mimi nimepelekwa pale kama chambo wakati ni mama yangu ndio aliyenifanyia mipango hii kazi? Dina, mimi naona tutaendelea kuzinguana tu bwana. Basi tuache hayo Dina. Johnny alisema na kuonyesha kukata tamaa. Fanya nikusindikize nyumbani. Dina alishusha pumzi kwa nguvu kisha akauinamisha chini uso wake na kuubana mdomo wake. Akazama kwenye fikra. Ilikuwa ni siku ya kwanza Dina akiwa ameanza kazi, lakini pia ikawa siku ya kwanza kazi hiyo kumuingiza kwenye mgogoro na Johnny. Nini kitaendelea kati ya hawa wawili? Hii ni sehemu ya 3 ya simulizi nzuri kabisa ya Wivu. Na kwa siku ya leo tunaishia hapa. Tutafahamu mengi zaidi katika sehemu ya 4